Kwa jicho hilo likiwa limeangazia maeneo yote yote. Hapa naona hali kidogo inataka kubadilika.
Wakati Kulthum anaendelea na taarifa hiyo, Sumaya nilikuwa naona hasa zile sehemu ambazo yule mama alikuwa akisema kwamba ndoa ni heshima. Sumaya, mtazamo wako ni upi?
Kwa kawaida katika makuzi ambayo sisi tumelelewa, tumekuwa hususan Kiafrika, ndoa ni kama mtu akikosa ndoa basi kuna ana ulemavu, yaani kwamba kama hauna ndoa hauna thamani katika jamii, kitu ambacho si kweli kwa sasa. Mwanamke ambaye hana ndoa bado ana haki ya kuheshimiwa, kuthaminiwa na kupewa kila kitu anachostahili kama mwanamke. Na mwanamke mwenye ndoa hana sababu ya kumwonea chini mwanamke ambaye hana ndoa, sio tu mwanamke, jamii nzima. And ndoa imechukuliwa ni kama kipimo cha ustaarabu, utu na vitu vingine. While wako watu kwenye ndoa hawafanani kuwa katika ndoa, lakini wako ambao watu wako nje ya ndoa na wanaonekana mbona huyu hajaolewa, anaonekana na kasoro. Lakini kwa kawaida kama tulivyozoea tamaduni, hatuwezi kuziacha desturi zetu, lakini pia nafikiri kuna namna ambayo tunahitaji kuelimishwa na kuwekwa chini, kusemeshwa juu ya swala zima la ndoa kabla mtu anapokuwa anafanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu si kitu ambacho sasa hivi imekuwa mtu anaweza akaingia na kutoka anavyotaka. Hiyo sio picha kamili ya ndoa.
Sumaya pamoja na Alfa, hili nadhani tulibebe likawe mjadala wa wiki nyingine, kwa sababu hapa tunamwangalia single mother. Sasa Alfa, kutokana na aliona vile ulivyo hamaki baada ya kuona kwamba wengi wanaitazama kwamba mtu anapokuwa na lile hitaji la ndoa, ni mwanandoa, anakuwa ni kama mtu anaishi kwenye sayari nyingine tofauti na wanaoishi watu wengine. Lakini tuje sasa kwa huyu single mother Sylvia Sostenes, baada ya kumsikiliza Sumaya hapa Mahmud, kwa upande wako ni kweli wanaogopa ndoa ama ni nini kinachotokea mpaka mbali na haya, yale ambayo tukianza kudadavua pia yaliyozungumzwa katika jicho, nini kinachotokea kwa upande wa wale single mother ambaye anaamua kubeba jukumu la malezi peke yake?
Okay, kwenye kwanza nikianza kuelezea dhana ya single mother, kuna watu ambao wanaogopa ndoa, kwenye psychology tunaita wana gamophobia, ambayo inakuwa ni fear of marriage. Lakini pia kuna social influence ambayo kwa sasa hivi ndo ime take over. Ni kama vile yani ni kitu ambacho kimekuja kukamata kwa kiwango kikubwa, kwamba tuna watu ambao tunawaita ni role models, ni fans wetu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii. Hatuwezi kuwafikia kwa kuwaona kwamba tujue kwamba maisha yao yakoje deep inside, lakini tunaona tu posti zao, comments, tunafuatilia how yani wanaishishije, tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukumbuke kwamba mtu anapokwenda kupiga picha kuna ile background ambayo inatengenezwa, lakini huku kwa nyuma hatujui kwamba mtu kapaka makeup, kavaa, kaamua nitoke kwa kiatu cheupe, nguo nyeupe na nini and what, anapiga picha na akiingia kwenye gallery ya simu yake ana select picha ambayo ni the best ndo anayoiposti. So hiyo social influence tunayokwenda kuona tunatamani hapo hapo, hatujui kwamba huyu mtu ameoga katika beseni gani, katika bafu gani, amepass kwa pasi gani ya mkama ya umeme. Tunakuja kuvutiwa na picha tunayoiona papo kwa hapo. Then kitu kingine ni changamoto za kimaisha zinazotokea, whether zile za kutaka ama kutokutaka. Let's say labda ni mtu ambaye ni mjane, imetokea amefiwa na mume wake, ikambidi aishi maisha ambayo ni ya single mother. Huenda labda amepewa mimba katika umri mdogo, lakini mume aliyempa hiyo mimba ameikataa, huyo anaingia kwenye kundi la single mother. Kwa hiyo kuna hayo makundi tunaweza tukayajadili kwa kupitia humo. Yeah.
Alfa, mwanzoni nilikwambia pia hili kwamba kuna wale wanatazama mfumo wa maisha ya mtu anayemwona kwenye mtandao wa kijamii, na hapa Sylvia ametueleza uzuri, inawezekana mwingine ndio role model wake anamfuatilia na hivyo. Sumaya, vipi kwa wale ambao wanakutana na marafiki ambao wanazungumza nao? Kwa mfano wewe ni rafiki yangu, mimi ninayo ninayopitia kwenye ndoa yangu. Sylvia ni rafiki yako, naye ana ya kwake anapitia kwenye ndoa. Kila anapokuja na chozi lake, wewe unayabeba, unaona siendi kule.
Bora na mimi nijipatie wa kwangu nile. Hii nayo inaweza ikawa sababu ya kuyapokea matatizo ya marafiki zako katika mahusiano yao ama katika ndoa zao, ndio inapelekea wengine kuamua kuwa hivyo.
Inaweza isiwe sababu moja kwa moja, lakini ni sababu ambayo inaweza kukupelekea fear, hiyo gynophobia ambayo ameizungumzia Sylvia, kukupelekea kupata anxiety ya kutokutaka kuingia kwenye hiyo situation. Roho na akili inaweza ikawa inataka hicho kitu, lakini circumstance zisikuruhusu kabisa kabisa kufanya maamuzi ya namna hiyo, kwa sababu tu mazingira yanayokuzunguka hayako mazuri wewe kufanya maamuzi ya kuingia katika hiyo situation. Na kitu kingine pia, ukiacha mbali ya vitu ambavyo vinanizunguka mimi kama rafiki, ndugu anapokuja kunielezea shida zake, kuna maamuzi binafsi, nini nataka. Sisi binadamu tunajua exactly what we want. Yaani kama kitu binadamu anataka basi atakipata, na tunaelekeza nguvu zetu, akili zetu, jitihada kwa kile tu tunachokiona ni sawa kwetu. Yawezekana ukawa unazungukwa na vitu vyote hivyo, but ukaweza kufanya maamuzi sahihi ukaingia kwenye ndoa kwa sababu tu tayari umeamua kufanya hivyo. Kwa maamuzi pia yana nafasi kubwa sana kwa chochote. Yaani kitu chochote mwanadamu anachokifanya ni matokeo ya maamuzi. Hapo ulipo saizi ni matokeo ya maamuzi yako ambayo yanaweza kawa influenced directly ama indirect.
Tumejadili ndoa kwa namna moja ama nyingine. Vipi kwa wale ambao hawajaifanya iwe rasmi, lakini wakawa wana au hawaishi pamoja, lakini wanalea kwa pamoja? Baba ana provide kwa mama ambaye anaishi na watoto sehemu nyingine. Hiyo nayo tunaiweka kwenye grupu la single mother.
Parenting styles zinatofautiana, kwamba kuna namna ambayo mtoto alelewe akuwe katika mazingira mazuri, ni vyema akawepo baba na mama, baba kulia, mama kushoto. Lakini inapotokea kwamba kuna mmoja tu ambaye yuko pale anaonekana yeye ndio wanafanya kila kitu, kwa namna moja ama nyingine inaharibu afya ya akili ya watoto, kwa sababu wanaona jitihada ni za upande mmoja. Baba ndio ana provide. Kuna muda mimi sihitaji pesa ya baba, ninamhitaji baba pale, nahitaji ani encourage, nahitaji aniambie umekosea, nahitaji aniambie umepatia. Kuna tendency kubwa kwamba especially katika African families, wakina baba wakisema acha ni acha, lakini mama anaweza akakwambia hata mara sita. Hiyo ipo. Kwa hiyo sio tu pesa, mahitaji na vitu vingine. Kuwa baba, being a father is something very special. And unatakiwa uichukue kama pride kwamba mimi ni mzazi wa kiume and nahitaji kuwa pale. Kuna nafasi ya baba katika kila familia. Mungu ana sababu zake kufanya chochote, na anapokupa kitu anajua namna ya kukuwezesha kuendelea kuishi katika hiyo situation, lakini za kujitakia si vyema.
Sylvia, ulizungumzia makundi matatu ya watu ambao huenda ndo wakatumbukia huko kwenye usingle mother kutokana na maisha ya kila siku wanaokutana nayo. Yule ambaye ana role model wake yuko katika mitandao ya kijamii, lakini hajui nyuma ya maisha ya yule ambaye anaposti ana furaha yuko na mtoto wake, na tumekuwa tukishuhudia hata wengine hawapendi kuwaonyesha wenza wao. Kwa hiyo unaweza kukuta ana mwenza wake, lakini maisha yake ya mtandaoni ni yeye na watoto wake tu. Kwa hiyo mwingine anahisi mbona ameweza, kumbe hajui nyuma kuna mtu ambaye anawezesha yote. Kwa yule ambaye anaishi katika mfumo huu, tunamsaidiaje? Anatokaje hapo alipo na akaondokana na hiyo dhana kwamba hiki ninachokiona mtandaoni si uhalisia wa kile ambacho mimi nakiwaza akilini?
Okay. Wapo wengi ambao tayari ni akina mama. I mean kwamba wana watoto kutokana na hizo social influence, na wapo wengine ambao ndo kwanza kila siku wanapekua ama kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye peji za watu ambao wanavutiwa nao wao. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha kufanya kabla hujajilinganisha na mtu, jilinganishe katika matukio yako matatu, kwamba matukio yaliyopita yanayokuhusu wewe direct na matukio ambayo ni ya wakati uliopo, na ufikirie pia wakati wako unaokuja, kwamba unaweza ukawa na mtu kwamba baba yake Sumaiya ni mtu ambaye anamiliki kampuni, lakini baba yangu mimi ni manager kwenye kampuni ya baba Sumaiya. Lakini kitu ambacho atakuwa anaofa baba Sumaiya kwa Sumaiya si kitu ambacho atakuwa anaofa baba yangu kwangu.
Ina maana kwamba unavyomwangalia mtu uangalie pia shina lako limeanzia wapi na unataka kitu gani. Lakini pia unaweza ukakuta kwamba mimi ni mwanasaikolojia ila ninafuatilia maisha ya mtu ambaye labda ni mwanamuziki. Kwa hiyo ni field mbili tofauti kabisa, kwamba picha ambayo natakiwa niitengeneze mimi ni tofauti na picha ambayo ninaiangalia kwa mtu mwingine. Then tukija kuangalia kwamba mtu anakuwa na some post kwenye akaunti yake, tunaangalia mashabiki zako ni wangapi, mashabiki zake ni wangapi. Lakini tukija kwenye uchumi, uchumi wake upo kiasi gani, hata asipofanya kazi kwa mwaka atakula bila kutetereka na atafanya vitu vyake bila kutetereka. Lakini wewe unayemfuata, unao uwezo wa kina kama wa kwake unayemfuata? Ndio vitu ambavyo tunapaswa kuangalia. Lakini pia kabla hujamfuatilia mtu na kupendezwa naye, yani matendo yake ambayo anayafanya, jitahidi pia kujua nyuma ya pazia akiwa anapitia magumu anakuwaje, na anapitia shida ngapi ambazo hawezi kuziexpose mtandaoni. Yes, ndio unaweza ukamfuata na ukafanya maisha yako. Lakini pia tunaambiwa kwamba na wahenga, za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo hata ukiangalia, fuatilia pia na ya kwako, yanaendaje? Je, yanalingana? Yanawiana? Yeah.
Sumaiya, waoga ndoa nao unawasaidiaje? Kwa sababu yawezekana ndo hayo matukio ya kuambiwa na unayoyashuhudia sasa, ukawa unaogopa pengine kuingia kwenye ndoa na unajikuta unadondokea kwenye usingle mother, kwamba sasa mimi pesa ninayo, kila kitu ninacho, furaha nilobakia nayo labda kwa sababu namuona fulani ana watoto wake, ngoja na mimi nitafute mtoto niendelee na maisha yangu. Huyu mnamsaidiaje?
Hilo ni tatizo tena ongoing situation, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wa kike kwa wa kiume wanapokuwa kwenye mahusiano hawakui wao, yani they are not real. Kila mmoja anamsikilizia mwenzie. Kwa kuwa katika hiyo situation haupati the clear picture of what you want to do kwa kipindi hicho, umeelewa? Kwa hiyo wewe unapokuwa unanisikilizia mimi na mimi nakusikilizia,
Kwa mnasikiliziana.
Kwa hiyo inakuwa mtu pia ni ngumu kuja kufanya maamuzi. Lakini pia maisha ambayo sasa hivi yanaenda, kila mtu ashang'atwa na nyoka. Kwa ana maumivu yaliyopita, maumivu yaliyopo.
Na akiona jani tu anashtuka.
Exactly. Kwa hiyo ina maana iko situation ambayo kila mtu anaishi kwa tahadhari. Yaani hapana, siwezi kumkabidhi huyu moyo wangu wote. Itatokea kama yalivyotokea.
Kwa hiyo anaingia mguu mmoja.
Anaingia mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ikitokea kheri, lakini kama imekuwa tofauti na hivyo ndo tunaangukia kwenye being a single mother.
Sumaiya, utakuja kutueleza kwa uzuri hapo sasa, huyu ambaye anaingia mguu nusu, lakini yule anaingia kamili akakutana na heartbreak akaumizwa, nini afanye? Lakini pia bado tupo na Slivia Sostenes tukiyazungumza haya malezi ya upande mmoja. Tutapumzika kidogo mtazamaji, kisha tunarejea, usende mbali.